Nitafutia kazi rafiki yangu.
Eh.
Unaona bwana, sababu nilimwambia ndugu yangu hatuwezi kuendelea kukaa kama hivi, wewe unakuja kutafuta na mimi nimekuja kutafuta. Kwa hiyo sitaki niwe kila siku nakaa kwako nakula, niwe mzigo kwako.
Niwe mzigo kwako eh.
Kwa hiyo mimi nataka niwe nafanya kazi mwenyewe. Kama okay, ngoja nikutafutie chumba Langa.
Mm.
Akatafutia Langa chumba, nikawa naishi Langa.
Mm.
Unaona, nimekaa Langa pale nikatafuta kazi. Kuna sehemu moja inaitwa JJ.
Mm. Mm.
Hiyo ni bandari ambayo fishing boat zinakuja kupakua samaki.
Mm.
Nikapata kazi pale ya kupakua samaki kutoka kwenye mafriza.
Mm.
Nikawa na mudu kulipa mwenyewe chumba nalipa, na asubuhi naweza kwenda kazini na kurudi, kwenda kazini na kurudi.
Mm. Mm.
Ndipo nikakutana na rafiki yangu tena Chacha.
Mm.
Ngombe Chacha bwana,
Mm.
lengo la kuja South Africa sio kufanyia kazi.
Mm.
Lengo la kuja South Africa ni kuendelea mbele ya safari.
Mm.
Unaona bwana, mbele hatuwezi kwenda mbele bila kutumia meli kwa sababu hatuna uwezo wa kununua tiketi.
Eh.
Hapa cha msingi tujifiche katika meli, tuwe mastoroi, tuende zetu mbele. Tukakubaliana na rafiki yangu, tukatafuta tunaita banka wenyewe.
Banka eh.
Banka chakula melini ambapo katikati tumejificha.
Eh.
Tukachukua biskuti, tukachukua glukozi, tukachukua maji. Baada hapo kuna pale Cape Town kuna sehemu inaitwa banka bandarini.
Mm.
Yaani hapo meli zinakuja kwa muda tu kwa ajili ya kununua chakula na kuendelea na safari.
Na safari eh.
Hazikai siku tatu, siku nne, kwamba siku tatu wote bado uko katika meli unasubiri meli itaondoka lini. Hapo ukiingia tu baada ya masaa mawili matatu meli inaondoka.
Mm.
Basi mimi nikatangulia. Hiyo meli ilikuwa imechukua gogo, imeandikwa Navigator Valletta, Register Port Valletta.
Eh. Valeta.
Gogo nyingi sana. Kwa hata sio kupanda, sio meli ya kupanda gangwe, kwa unatambuka tu.
Mm.
Tambuka kwa ndani ya meli. Kaanza mimi, rafiki yangu naye akanifuata, kwa tumeingia katikati ya magogo, tumejichanganya chini kwa chini, tumetulia hapo.
Mm.
Na kweli meli ikaanza kuondoka. Imeondoka meli, nikamwambia rafiki yangu hii meli tunazunguka hii Table Mountain. Kwa maana tunapita njia gani ya Indian Ocean? Hatupandi juu. Atlantic Ocean, tunakwenda tu Indian Ocean. Kwa hiyo Indian Ocean jua ni inabidi tukae muda mrefu melini kabla hatujapanda. Kwa sababu tutakapopanda mapema jua labda tutakuwa tuko Durban au tuko Maputo, au tuko Dar es Salaam au tuko Mombasa au tuko nani wapi?
Mm.
Somalia.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kurudishwa Tanzania, na sisi lengo letu ni kwenda mbali.
Tanzania eh.
Lengo letu ni kupotea kabisa.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tukae kwa muda mrefu machimbo yetu.
Mm.
So basi kwa sababu banka tunalo na banka itakapokwisha tutajua tufanye nini.
Tufanyeje?
Basi ilipoanza safari usiku ikawa ni baridi kali kwa sababu ilikuwa ni winter time kipindi hicho. Tukamwambia rafiki yangu twenzetu Star. Kule Star tunaweza tukapata vitu vya kuweza kujizuia baridi. Na kwa tulipokwenda kule tulipata maturubai, sema tulimkuta mwenzetu mwingine. Na yeye Mtanzania anaitwa Carlos, mtoto mmoja wa Kitanga.
Mwenzenu wa Tanzania au? Mm. Eh.
Na anaongea sana wewe. Na tulivyoongea yeye akajua sisi ni wazungu wa meli.
Eh.
Akaanza kutishika mle ndani. I'm sorry from Zanzibar, I'm sorry from Zanzibar. Nikamwambia wewe tulia ndugu yetu bwana.
Fly from Zanzibar.
Ni story from Zanzibar, nikamwambia tulia, sisi wenyewe story vile vile. Lakini hii sehemu unakuja kujipiga kuniona, kumbe ndugu yangu nini YC. Bwana mimi nikajua wazungu wa meli, nikamwambia ndio sisi vile vile, tuko safari moja. Hapo ulipojificha ndugu yetu sio penyewe. Kesho tu hapo utachimbuliwa. Na hii njia tunapita sisi hapa, hii ni Indian Ocean. Indian Ocean hiyo ni toka hapa Durban, Dar es Salaam, nani Maputo, Dar es Salaam, Mombasa, Somalia. Kwa hiyo ni rahisi kurudishwa. Inabidi tuchimbie chimbo ambalo hawa watu hawezi kutuona kwa muda mrefu.
Mm.
Mpaka tumefika mbali ndo tupande juu. Akatuelewa Carlos.
Mm.
Kwa tumekwenda kwenye chimbo letu sisi.
Nene maksudi madi asije akaja akachimbua.
Asije akatuharibia.
Eh.
Maana akipanda mapema juu ina maana anaweza akauliza okay, mko ngapi? Sasa inategemea na ushujaa wa mtu.
Mm.
Unaona, anaweza kwa sababu tuko watatu, wenzetu wamejificha huku, akawa ametuharibia, tumepoteza lengo letu. Na sisi lengo letu tunataka tufike mbali, lengo tufike mbali.
Mm.
Unaona? Basi tukamchukua tukawa tumekaa naye katika eneo letu. Kwa meli inakwenda, tunatumia chakula chetu kidogo kidogo.
Chakula chetu kidogo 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 kwa muda wa siku wiki nafikiri wiki.
Mm.
Ilipofika usiku mwenzetu hatumuoni. Kaambia Chacha, huyu mtu tayari kisha tutoroka. Kisha panda kwa mnene. Huyu mtu kisha panda kwa mnene. Sasa hapa sisi tukae makini au tuame ili chimbo.
Kwa makini. Mm.
Unaona bwana, tuame ili chimbo ili hata akimleta akiwaleta mabaharia wasitukute hapa. Unaona bwana, tutahamia wapi?
Mm.
Tujisogeze tu kidogo, basi tukajisogeza tu kidogo, hata kama wakija wapate
Kashikasha kuwatafuta.
watakapokuja wasituone. Lakini bahati nzuri naye akawa mgumu katika kujieleza, akajieleza kwamba yuko peke yake, yuko peke yake.
Mm. Yuko alone.
Basi safari ikawa inaendelea, tumekwenda tukakula chakula chetu, kwa chakula chetu mle ndani, chakula chetu kile chakula chetu kaja kikatuishia, kaisha kabisa chakula. Kwa siku ya kwanza tumekula kitu, siku ya pili tumekula kitu, siku ya tatu nikamwambia sikiliza ndugu yangu, humu ndani kuna life boat.
Mm. Mm.
Unaona bwana, katika life boat kunakuwa na biskuti, kunakuwa vile vile na maji.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi hapa inabidi twende life boat tukaangalie tutapata nini, kwa sababu ndo kwanza tuna mwendo wa wiki na siku kadhaa, bado hatujafika mbali. Na ile hapa ni single propeller, sio double propeller. Ingekuwa double propeller tungesema sasa hivi tuko mbali, labda tuko mikondo ya Singapore, au tuko mikondo ya Indonesia, lakini hapa jua hii ni single propeller, mwendo wake ni mdogo mdogo sana, inabidi bado tukaze, yani tukaze sana, vinginevyo tutakuwa poti za karibu hatutoboi.
Opera. Amtoboi yani.
Unaona kweli, ilipofika usiku tukaenda lifeboat,
Mm.
nikapanda lifeboat, katoa vidumu vya lita 20. Ni hatari sana kwa sababu ile lifeboat imetoka nje ya meli kidogo, yaani ukipanda zile ngazi zake unakuwa uko nje, yaani ukidondoka na maana unadondokea straight katika maji, ukiteleza kidogo tu jua umekwisha.
Ya meli. Maji.
Unaona? Basi nikapanda nikatoka na lita 20 nikamkabidhi Chacha.
Sasa kwenye zile refu boti zile zinakuwaje, unatoaje toaje na kati zile zimefungwa nje ya meli zile?
Kuna ngazi.
Eh.
Kuna ngazi ziko, yani sio kama zimefungwa nje, ndio zimefungwa kwa nje, lakini sasa zimeshikiliwa na chuma. Unaona, zimeshikiliwa na chuma. Katika ile chuma kuna ngazi.
Eh.
Kwa hiyo unapopanda zile ngazi ndio unakuwa uko nje.
Ngazi.
Unakuwa uko nje ya ngazi. Uko nje kidogo ya yani kwamba sio ukiteleza katika zile ngazi, ukienda chini umekwisha.
Nje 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 ya meli. Eh. Eh.
Yaani hapo hamna jinsi, umekwisha, umesahaulika yani.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hapo nilikuwa mwangalifu sana. Nikachukua nani lita 20 nikamkabidhi Chacha.
Jamaa.
Kwa nikachukua nikakuta na biskuti nikatia katika mfuko, nikashuka nazo mwenyewe. Tukarudi katika chimbo letu. Tukaenda tena wiki nyingine. Tukaja tukamaliza kile chakula.
Chakula.
Nikamwambia mwanangu kuisha chakula, tumeisogeza wiki. Sasa hivi tuna wiki mbili melini.
Ndani ya melini.
Unaona bwana, inabidi tena tukaze tena tusogeze wiki nyingine.
Pate wiki 3 yani.
Wiki ya tatu hiyo sasa hivi. Tukaenda boti nyingine.
Mm.
Sema boti nyingine sasa tujakuta maji mengi kama tulivyokuta katika boti nyingine iliyo.
Mm.
Tumekuta maji kidogo nusu lita na biskuti tulizikuta nyingi. Sema tukazichukua tukasalia nazo vile vile. Ikapita siku 4 5 hivi zikawa zimepita. Tukawa tumeishiwa chakula. Nikamwambia mwanangu sasa tunaendelea tena kukaza, wanasemaje? Au tunapanda juu? Sasa tuendelee kukaza. Sasa hivi tuenzetu tu nani kwenye mesi. Ukiingia mesi au sio bwana, kule mesi utakuta chakula. Basi unasikia mabaharia maongeza mabaharia. Ukiingia kwenye mesi utakuta chakula kipo katika meza. Kile chakula sikitolee macho. Kwa sababu kile chakula kinawekwa na chifuka kwa ajili ya mabaharia wanaofanya kazi injini. Kile usikiguse. Kiguse tutakuwa tumejaribia. Twendeni wapi? Jikoni straight. Kule jikoni tunafungua kwenye masufuria, kuta mayai, kuta viazi, utakuta tambi, tutachukua vile vitu tutakwenda navyo machimboni kwetu. Unaona bwana, lakini tusichukue kabisa hapo hapo vinawekwa kwenye meza.
Kwenye meli.
Tutajaribia. Tukawa tumeelewana hivi. Ikawa sasa usiku tunakwenda tunanyata, tunaingia mesi, tukiingia mesi, tunaingia jikoni. Fika jikoni pale, okay, tufungua masufuria, kuta kuna tambi, viazi, mayai, mikate, tunafungua friji, kuna kopo, soda za kopo, tunachukua tunarudi zetu kwenye Machimbo yetu.
Mm.
Sasa kumbe mwenzangu alikuwa na tabia ya kuchukua zile sahani za mabaharia hapa. Chukua mbili tatu anazibanda pamoja, mimi aniambie.
Mm.
Ikawa sasa ugomvi sasa kati ya Chief Kuka
Na mabaharia
na mabaharia wanaofanya kazi injini.
chini.
Bwana, mbona utuwekee chakula siku hizi?
Ah. Ah.
Kwa nini?
Ah.
Unaona bwana, ukawa ugomvi. Chief Kuka aje, bwana, mimi chakula ninawawekea.
Mm.
Mimi chakula ninawekea mabaharia wote. Bwana, hapa sahani zina misi sasa hivi karibu siku ya tatu. Tukija huko chini sasa bwana, tukipanda juu mesi chakula hatukukula. Sasa kama hivyo kuna mastroi kwa sababu tushamkamata stroi moja, inawezekana kuna wengine. Na kweli maongezi yao ndio kawa ndio mule mule. Mule mule. Sasa walichofanya wao wakamwaga oil. Wakamwaga oil ili kuangalia
Nyayo.
kuna chawa wote wenyewe tunaita wanaita chawa.
Ah.
Ndio mastroi yao sasa. Kweli tukaja hatujui kama zimemwagwa oil. Ingia kama kawaida tunaingia jikoni na rafiki yangu kama kawaida yake kazibanda tena zingine akatu chifuko kisha akatishia. Mnaviona hivi ninavyoweka. Hivi ndio vyakula vyenu sasa. Kama hivi hamtavikuta tena, jua kuna watu humu ndani, lazima tuwatafute. Lazima tuwatafute. Basi ndugu yangu, sisi tukachukua chakula chetu tukaenda zetu machimbo kama kawaida. Wao sasa mission yao huko nje ikawa imefanikiwa. Sisi hatujui kama tumetegewa oil. Wao wakawa wanafuata nini?
Nyayo.
Footprint.
Ah.
Unapotembea lazima una acha tumekaa kama kwenye saa 4 asubuhi.
Wachie pesa. Mm.
Nasikia tunagonga papa eneo letu. Come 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 come. Come you stole away, we already see you. Come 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 come. Come out. Kama mwanangu kimewaka. Tayari kimewaka.
Kimewaka.
Na mimi nikwambia mwanangu usichukue chakula cha wafanyakazi cha mabaharia pale juu. Wewe umechukua tayari mtego, tumeingia katika mtego. So twenzetu tutafanyaje? Unajua bwana. Kweli. Sasa tuna kuja tukapanda tukachukuliwa kupelekwa kwa mnene. Kwa mnene tunamkuta mwenzetu yuko pale Carlos shati ya shavu.
Eh, eh.
Nene huyo kama shavu.
Kashata shavu nyinyi huku.
Hapo tunamkuta kuna baharia tena mwingine kumbe alikuwa kaingia huyo anaitwa Silver.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukawa tuko wanne.
Mabaharia wanne.
Na Silver naye kumbe bibi alikuwa kachimbuka, lakini alichimbuka baada ya kama wiki mbili. Na ambao sisi tukaa muda mrefu ni mimi na Chacha. Basi kwamba okay. Mnasemaje? So wewe from where? Nikamwambia mimi from Burundi. Chacha akasema from Sudan. Refugee from Sudan. Carlos naye alishajitambulisha refugee from Zanzibar.
Mm.
Alafu Chacha akasema from Sudan, Silver from Mozambique. Burundi nilikuwepo mimi, Sudani Chacha, Bangu Bangu ambaye ndio Mozambique huyo alikuwa Silver. Tanzania ambaye alikuwa Jaini Mzanzibari.
Mm.
Na wakati huo sasa tushaanza kupiga mikondo ya Xinjiang. No, sio Xinjiang, ni nani wanapataje hapa? Lion City. Singapore hiyo hapo hiyo. Kwa sababu TV tukiangalia pale inaonyesha taarifa za habari za Singapore. Unaona? Unaona Singapore. Kwa tuko mitaa ya Asia, tayari tushakaribia Asia. Kwa sababu inakamata, network inakamata. Kipindi network inakuwa ikamata. Wenyewe wanaweka nani DVD hizo. Kuna weka CD tu.
CD yani. Mm.
Lakini ukiona network inakamata unajua mko karibu na maeneo fulani.
Ya Zinjeng.
Unaona pale maeneo ya Singapore. Basi tukaendelea hapa, tukaenda wana kawaida sasa ya kutufungia inapofika karibu na bandari, kwa sababu kuna historia ya mabaharia kutoroka.
Mm.
Kuna historia ya mabaharia wanatoroka, kwa hiyo wana mchezo wanatufungia katika vyumba. Mimi nilikuwa nimefungiwa na rafiki yangu mmoja kuitwa Silver.
Mm.
Chacha kwa amefungiwa na Carlos.
Mzanzibari Carlos.
Amefungiwa na Carlos. Kwa kama ananisikiliza anajua wanangu wana story.
Ah.
Story sio story za kubumba.
Ah.
Unaona bwana.
Ah.
Tukapita Singapore. Singapore kuna mkondo.
Mm.
Ule mkondo ulivyo kama unavyoona Kigamboni. Pita hapo katikati ndio mnaiona Singapore. Hatukuwa hatujui kama ile pale ni ule ni mkondo.
Mm.
Kaanza kuleta matatizo pale sasa. Nikajua bwana email ishafunga tu Singapore. Sasa cha kufanya ni kuondoka. Sababu ni kutoroka. Kwa sababu ilikuwa ni usiku tunapita pale. Mimi natembea kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo tukawa tumesha ubomoa mlango. Ubomoa mlango kiasi kwamba ukisukuma tu tayari uko nje. Unaona? Sasa jinsi muda unavyokwenda ile meli inazidi kupita tu pale.
Mm.
Zidi kupita tu. Zidi kupita mara tumekuja deep sea. Kama wanangu hii meli tena ifungi pale. Hiyo hapa tumesha haribu. Ilibidi tukiharibu tuwe tumefanikiwa kutoka. Lakini hapo tena ni matatizo. Kwa hiyo ilipofika asubuhi tunakuja kufunguliwa sasa, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi. Tunafanya kazi. Kisha kwa deep sea wanafungua milango, tunafanya kazi. Tushafanya kazi wanaita reserve tanki, tushafanya kazi deki kule.
Mm.
Kama mabaharia wengine tulikuwa tunapata haki kama mabaharia wengine.
Wengine.
Unaona? Basi tukapita Singapore, tukatembea tena mwendo kama wa siku mbili. Tukakuja kutokea port moja inaitwa Xinjiang.
Xinjiang.
Xinjiang, China hiyo hapo.
Mm. Mm.
Pale tukashusha gogo.
Mm.
Shusha gogo. Kuna mfereji wanashusha yale magogo, wanashusha kwenye mfereji. Afu mfereji wanafungua magogo yanakwenda straight kiwandani. Kile kiwanda kiko pale pale bandarini.
Mm.
Wanashusha magogo, wanashusha magogo, wanashusha magogo, afu wanafungua maji yanakwenda zao nani. Na meli tuliyopanda sisi ilikuwa sio maana meli zilikuwa kuna coal na line.
Kiwandani. Mm.
Sisi yetu ilikuwa ni coal. Yani inasafiri kutokana na mzigo unapopatikana. Kwa line ni ile ambayo meli ina kama ni Tanga, Dar es Salaam, Tanga, Dar es Salaam, Tanga, Dar es Salaam, Tanga, Dar es Salaam, hiyo ni line.
Mm. Hiyo yani ilikuwa popote, yani kambi popote yani. Bwana sasa hivi geuka njoo Afrika narudi Afrika.
Njoo Afrika, njoo Afrika. Mzigo uko huku, njoo huku. Mzigo uko kule, njoo kule. Mzigo uko huku, ndio meli yetu sisi. Sasa tulipofika pale Xinjiang baada ya kushusha gogo, ikawa sasa meli imetakiwa iende Vancouver.
Vancouver.
Ndani ya Canada. Naambia ndugu zangu sasa tutakwenda kuchukua nini? Maisha.
Mm.
Sababu Vancouver haikatai mtu. Lakini kipindi hicho mwenzetu Carlos yeye kwa sababu alisema ni Mtanzania, ni Mzanzibari.
Mm. Mm.
Aliletewa mabalozi wa Kizanzibari pale.
Mm.
Walikuja mamama wawili wa Kitanzania.
Mm.
Akamwambia mwanetu Carlos, sisi tuna mawasiliano ya karibu sana na nyumbani Tanzania. Madada wawili hao. Kwa hiyo bwana, tunakuomba usituletee matatizo, wewe rudi nyumbani. Sasa hivi hakuna refugee kutoka Zanzibar wala refugee kutoka bara. Wewe rudi nyumbani, tuna mawasiliano mazuri ya nyumbani, hakuna tena mapigano. Kuna ni wenzako waliowahi kwenda Ulaya kwa singizio wa refugee wamewahi. Wewe bwana umeshachelewa.
Chelewa.
Tena ukituletea matatizo utakaa jela na Tanzania utakwenda na hata hela tutakupa. Lakini kama hautatuletea matatizo basi hata sisi tutakupa chochote kitu. Basi Carlos akapewa hela yake na akasafiri, akasafirishwa.
Mm.
Akaja akaletwa balozi wa Sudani kwa ajili ya Chacha sasa.
Mm. Mm.
Chacha sio ni from Sudani.
Mm.
Akuja pale akaja shehe pale na baraka yake na kila kitu. Bwana huyu mtu wako. Hebu ongea naye. Kapteni anasema hivi, hebu ongea naye. Chacha akasalimiwa, asalamu alaykum. Chacha katika wa alaykum salam. Tafaleki shekhe. Chacha tafaleki ajue ajibu nini, kwa sababu Chacha ni Mkristo, hajui mambo ya Kiislamu anasalimiana vipi, akawa ametulia. Yule balozi sasa wa Sudan akamwambia, bwana mimi sio mtu wangu. Angekuwa mtu wangu angeongea Kiarabu, angenijibu Kiarabu ninavyotakiwa, lakini mimi sio mtu wangu. Tukawa na mabishano kati ya Chacha na balozi kwamba bwana huyu balozi huyu yeye ni balozi wa kaskazini, mimi ni mkimbizi kutoka kusini Juba, na kila siku tunagombana kati ya balozi kati ya Sudani ya kusini na Sudani ya kaskazini.
Bado
Unaona? Kwa hiyo mimi hawezi kunikubali kwa sababu Sudani ya kaskazini ni Wakristo. Unaona? Hatujui mambo ya salamu alaykum, hatujui mambo ya twaibu. Unaona? Kwa hiyo hawezi kunikubali. Iwapo sisi wenyewe nchini kwa nchini tunapigana, hawezi akanikubali hata huko. Ikawa ni uongo unaofanana na ukweli.
hata ukweli. Mm.
Basi akaachwa melini Chacha. Akaja sasa mama wa Kitanzania, lakini mama nani sio mama nani? Mbona lakini hata Burundi nao wanaongea Kiswahili. Huyu kaka naye si nasikia ni Mburundi huyo. Baba wewe muulize. Eti kaka, wewe umetokea wapi? Kwa sasa hapa kazi nayo hapa.
Nayo
Ila hapa kujichanganya hapa vizuri na mimi nitarudishwa Tanzania.
nyumbani.
Mimi nikawaletea pale ujanja naojua mimi. Bwana mimi nikaa nafasi ya Burundi, niko nakimbia nafasi ya Masasi. Mimi ni nafasi ya kutoka Burundi. Na wenyewe wakanikataa, nikabadilisha.
Ukabadilisha ukabadilisha lugha yani.
Mimi niko natoka nafasi ya Burundi, niko nakimbia Wasaya. Ah, mama nani huyu sio wetu. Hata sijui lugha anayoongea ni lugha ya Kiburundi kabisa. Kaambia kapteni, ah, huyu sio wetu huyu.
Eh,
Huyu sio wetu kwa sababu hata Kiswahili chake sio cha nyumbani, ila huyu ni wetu. Wanamuonyesha nani Carlos. Nikamwambia mimi sio.
Carlos hapa atamani akwambia mwanangu huyu jamaa Mtanzania huyu.
Twende tu
Tukale vitumbua vya moto.
wote twende pamoja. Mimi nikakataa kabisa, mimi nakimbia Wasaya, mimi nafasi kutoka kwa nyumba kwa Burundi. Niko nakimbia Masasi. Niko napiga Masasi sana Masasi. Ah, huyu jamani sio wa kwetu kapteni huyu.
Huyu
Anaongea kabisa ni Kiswahili cha Kiburundi. Mimi nikapumua hapa kidogo. Napata ni huyu na bongo tena nikatumbua vya moto chai moto.
je moto vitumbua vya moto.
Wakaondoka na Carlos wao. Meli pale ikapigwa moto, safari tunaendelea wapi sasa? Vancouver.
Wale yule ameshushwa
Pale alishushwa moja tu Carlos.
Carlos
Wala kina mama wa Kitanzania wale pale wakamkomalia. Kwa bwana wewe nenda nyumbani bila matatizo yote, na sisi tutakupa hela. Na kapteni wako atakupa hela, zitakwenda kukusaidia nyumbani na utatoka tu kule nyumbani. Lakini ukisema tujifanye wewe sijui kutoka Zanzibar mkimbizi au mna cha Zanzibar, ukimbizi wani sisi nyumbani sasa hivi hakuna matatizo. Rudi nyumbani. Sasa Carlos ikabidi pale amekubaliana kina mama, wakaenda wakamnunulia nguo na kitu kwa anatuaga na kwenda kupanda ndege. Sisi meli yetu sisi ndio tunakwenda wapi? Vancouver. Sasa baki mimi, mzee wa yc, Chacha, baki na Silver.
mm.
Sasa hapo meli ndio inaelekea Vancouver, Canada. Kapteni wetu anatuambia hapa ni mwendo wa siku 48 toka hapa tulipozingia mpaka Canada. Na kule mkifika Canada hakuna matatizo yote. Kule mtachukuliwa na mtaishi maisha mazuri tu, kwa sababu Canada ni nchi ambayo inachukua wakimbizi. Unaona bwana. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi wote. Kweni huru, kweni na furaha. Kweli safari ikaanza pale, tumetembea mwendo wa masaa 4 5. Ukuta meli inatosa nanga. Zote mbili tatu imezima yani. Hatusikii tena kiunguruma. Kwa tunaona sasa chief officer na chief engineer wako busy wanakwenda engine. Mara panda juu, mara panda juu, mara wameshuka engine, mara panda juu. Kwa sababu inabidi hichi kinachoendelea, sababu na engine imesumbua. Kwa wamejitahidi kuikochoa, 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 kila wakijaribu kuwasha engine inakataa. Kila wakijaribu kuwasha engine inakataa kuwaka. Kila wakijaribu kuwasha engine inakataa kuwaka. Baadaye sana tunasikia helicopter inakuja. Tuna helicopter sasa inatua chief side kwenye meli yetu ile pale. Imetoa helicopter pale, wakatoka watu wanne. Wanawake wawili wa Kichina na wanaume wawili. Maengineer wengine wametoa mafundi wengine baada ya maengineer katika level kushinda. Wakaja wale madada wa Kichina na wanaume wawili wengine wa Kichina kwa wanapiga kazi sasa kwa engine. Piga kazi kama masaa mawili wakaiwasha tena engine. Engine ikawa imewaka. Kwa sasa tunarudi tuliko. Kwa kwanza jamani, vipi tunaendelea na safari? Kwa sababu meli haiwezi kwenda na safari. Canada ni mwendo mrefu sana. Inabidi meli irudi bandarini ikafanyiwe charcoal.
Mm. Maintenance.
Ikafanyiwe charcoal. Ikafanyiwe maintenance kubwa kweli. Tukarudi tukatembea tena mwendo wa masaa 4.
Mm. Rudi nyuma.
Sasa turudi nyuma sasa hapa. Sasa tulipokuwa tuko Anchorage. Tumeingia paka kama kwenye saa 12 12.
Mm.
Asubuhi tunaamka tunakuta ile meli yetu iko kwenye meza.
Imewekwa juu.
Imewekwa juu, tuko dry dock yani. Chungulia hivi unaona propeller pale, unaona na ndula kule mbele.
Mm. Mm.
Kwa tukakaa pale kama Wiki moja hivi meli inashughulikiwa.
Mm.
Shughulikiwa pale meli, baada ya kushughulikiwa kulala siku nyingine tena kuja kuamka meli iko dipo.
Mm.
Asubuhi tukaanza safari sasa. Tunakwenda wapi? Kwamba bwana hii meli sasa hivi inakwenda Chittagong, Bangladesh. Kwa tutembea mwendo wa siku 3. Mwendo wa siku 3, lakini sisi tutembea mwendo wa siku 5 kwa sababu tulivyotembea ile meli hali ya hewa ilikuwa imechafuka. Usiombee meli bahari ichafuke. Yaani bahari ilichafuka vibaya sana. Sisi tumekwenda mwendo wa siku 3, mwendo wa siku 3.
Mm.
Tukaona nani ametosa meli ile pale ya captain. Sasa bwana kuna tatizo hapa, ngoja tutulie kwanza. Tumepata call kwamba kuna meli imezama mbele.
Mm.
Container kutokana na hali ya hewa. Sisi wakati tunapiga kazi sasa tuko nani? Tuko deki huko.
Mm.
Mara kweli ukaanza upepo, pepo, pepo mkali, mpigo mawimbi kama ukisikia tena wimbi, wimbi gorofa.
Mm.
Wimbi nyumba na kweli, yani wimbi unakuwa ni kubwa sana. Nani bozi deka sababu bwana watu wote inabidi mrudi kibini.
Mm.
Kwa sababu wimbi linakuja linapiga upande huu, linatokea upande pili, linapiga upande wa pili.
Wa pili. Mm.
Sababu bwana hapo watu mnabidi mlale chini, mklo kurudi kibini.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza maji wimbi likakutoa.
Nje ya maji, nje ya meli.
Na kweli wimbi ulikuwa na wimbi ulikuwa unapiga vibaya sana, tukakuwa tukaingia ndani.
Mm.
Hali ile iliendelea kwa muda wa siku 2. Ile hali ya mawimbi, hamna kupika. Yani kula tulikuwa tunakula tu soda na mikate.
Mm.
Kopo za soda za tena nini? Soda za kopo na mikate. Siku ya tatu yake ikawa hali imetulia, tukaanza safari sasa kwenda Xinjiang.
Mm.
Tumekwenda tukaingia hapo Xinjiang, si mchezo. No, sio Xinjiang, ya Bangladesh.
Mm.
Chittagong. Chittagong si mchezo, ile bahari yake kwanza ni nyeusi.
Mm.
Hapo nishangaa kwa hiyo. Kwa bahari imekuwa nyeusi. Kwamba hapo ndo bahari yake ilivyo. Na maji unakuta ni mazito, sio kama maji ya bahari yalivyo bahari nyingine, yani maji yake mazito, mazito mazito.
Kama mafuta hivi yanakuwa.
Meusi kabisa, meusi kabisa. Tukaingia pale, pale tumekaa almost 3 weeks.
Mm.
Pale kuna nafanya sasa chako ndo naita ya bodi. Bana pale maisha pale Tanzania ni tajiri sana ukilinganisha na Chittagong.
Eh bwana.
Ni tajiri sana Tanzania. Yaani pale wale wenzetu wana hali ngumu ya kimaisha.
Mm.
Wana hali ngumu sana ya kimaisha. Wanakuja kufanya kazi pale, mshahara sio hela. Mshahara ni chakula.
Chakula. Mm.
Mshahara ni chakula. Ukiangalia huyo mgambo, mgambo unamuonea huruma.
Mm.
Yaani sura nguo alizovaa huwezi kujua hii ni rangi gani.
Eh.
Yaani kwa kweli kuna matatizo.
Mm.
Kuna matatizo ambayo sana. Kuna watoto mdogo mdogo za kike ndio wao ndio wanapiga finga hapa.
Ah.
Hao ni wezi vibaya sana.
Ndio hapo ambapo mpaka karusha ganda la ndizi hiyo.
Hapo da. Rushwa ganda ndizi hapo mtu anajifanya anafagia.
Mm.
Kumbe anafuata ganda.
La ndizi.
Hapo ana kuna wizi ndugu yangu.
Mm.
Kuna watu wezi kama Bangladesh hapo watu kuna wezi. Kwanza hakuna kitu ambacho hakina thamani.
Eh bwana.
Hakuna kitu ambacho hakina thamani. Kwa sababu nakumbuka walikuwa na katakata macho stick za kuchomea zile pale.
Tiki zile za kuchomea zile. Mm.
Wao zile zikitupwa, watu wanavyogombania hivyo utafikia labda embe dodo imeanguka katika, kila mtu anataka kile kipande kidogo cha stick. Wanakuwa na vifuko vyao na wanachanga wenyewe kwa ajili ya scrap. Kunywa soda ukitupa watu wanakimbilia vile vile vibaya sana.
Mm.
Alafu nakumbuka kulikuwa na pipa la lita 100. Bwana. Nasikia tu tunaangalia unakuta kuna mtu kalikalia lile pipa ile. Analia kwa sababu ni maji yanavuta itaota current. Alikalia juu, yani karuka na pipa kutoka chief side mpaka ilikuwa star kwa sio chief side mpaka chini. Jamaa alikumbatia karuka nalo.
Eh bwana.
Ndo muda mtu yule hapa tufanyele. Atuoshia mkono namna hiyo. Bwana hapa kweli hapa ndugu zetu. Hapo tukitana sababu nasikilizeni mimi hapa nawaachia sasa nini?
Kwa sababu hatujui Canada tutakwenda lini.
Nini?
Sisi hapa tunawaachia, hii ndio Chittagong. Tapeni hela kidogo, muendelee na muendelee na maisha.
Na safari.
Kwa hiyo akatupa dola 150 150 150, na Bozen Deki akatupa dola 100 100 tu, na kuna BA ya vile Nigeria akatupa nayo 100 100, tuka kama na 350 dola 350 dola 350. Tukashuka melini, tunajichanganya sasa mjini, tukakutana na kijana mmoja, kwa sababu ndugu zangu nyinyi rudini melini, kwa sababu sasa hivi kuna vita hapa boda, na nyinyi ni watu weusi katika, yani hamwezi kuvuka, hamwezi kusurvive. Mawili wanajua nyinyi mna dola, wanajua nyinyi mmefuata madawa kulevya. Wakiwa sachi hamna hela, basi watajua nyinyi mna madawa tumboni. Yaani watawaua tu, wapasue matumbo, wachukue nyinyi. Ninachowaomba kwa usalama wenu, rudini melini, mumwambie kapteni wenu akawasha nchi nyingine tena, sio nchi ya Chita, sio hii Bangladesh.
Yeah.
Bangladesh sasa hivi ni pabaya. Miaka ya nyuma kabla ambako kwa kuna vita, ningeweza kuwachukua mimi mwenyewe na baskeli nikawavusha. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuwasaidia nyinyi kwa sababu najua mtauawa tu. Rudini tena melini. Tukatazamana usoni, bwana, ndugu zetu mnasemaje? Huyu ndo mwenye nchi anaitwa Ibrahim. Sio bwana. Kwa leo anatupenda. Angekuwa anapenda hela angetuambia leteni hela yetu, akaenda kutubwaga mbele ya safari, bwana piteni hapa, mtatokea Pakistani, Pakistani mtatokea Peshawar, mtakuwa mko New Delhi.
Mbele ya safari. Utajijua wenyewe.
Mtajua wenyewe New Delhi nani huko, kwa sababu unajua Bangladesh imepakana na Pakistan. Unaona? Sisi tukarudi tena melini. Bwana kapteni, hapa sio pazuri unapotaka kutuacha kwa sababu kuna vita.
Tuwa
Kwa hiyo sisi tutashambuliwa. Hivyo kama kuna uwezekano wa sehemu nyingine ni afadhali ukatuache sehemu nyingine, lakini usituache hapa.
hapa.
Tena tukakubaliana sisi. Baada ya kutoka pale tukatembea tena mwendo wa siku 3.5, tukaja kisiwa kimoja kinaitwa Surabaya, tupo Indonesia. Tukafika pale
Mimi tuishie hapa kwa leo kwamba mmefika
tumefika Surabaya, Indonesia.
Surabaya, Indonesia. Kwa hiyo tuishie hapa. Msisahau pia kusubscribe channel yetu pia na kutufuatilia pia na kutufollow pia na kushare pia kwenye YouTube channel yetu kwa watu ambao wanatusikiliza pia. Hiki ni kipindi cha Maisha ya Ughaibuni, kipindi ambacho kinafundisha ndugu na majamaa wakati wa kusafiri wasafiri vizuri, wakati wa kwenda nchi zingine za nje wajipange, sio waende tu akurupuke, mtu akurupuke aende tu, anatakiwa ajipange haswa kweli kweli. Kwa hiyo tunaishia kwa hapa kwa leo. Alam msikh. Waarabu anakuambia muda umetaradad.
Baghdad.